Na mimi mtu wa ngangari vile vile. Na mimi nikamchoma kisu cha mgongo, mimi nimeliachilia jeshi la polisi.
Aliyewahi kuwa mkaguzi wa shughuli za sanaa Zanzibar kupitia Baraza la Sanaa, ndugu Musa Abdullah Musa maarufu Musa Fujo, mnamo tarehe 20 majira saa 5 za usiku maeneo ya Mwanakwerekwe mtaa wa kwa Kificho, alivamiwa na kushambuliwa vibaya kwa panga na vijana wanaosadikiwa kuwa ni vibaka na kutaka kumpora simu yake. Mshindo TV ilimtembelea nyumbani kwake Mwera, wilaya ya Magharibi A, na hapa anaeleza kwa kina mkasa mzima wa tukio lilivyotokea.
Nilikutana na mtihani kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia. Yeye ndo anotoa mitihani na yeye ndo anokuepusha na mitihani. Kwa bahati nilikuwa natokea Kiembe Samaki usiku kumwandikia mtu vifaa vya upishi kwa sababu ndo kazi yangu hiyo. Nikafika sehemu ya kwa Kificho Toronto pale, nikaona nisimame nizungumze na simu kwanza. Baada ya kumaliza kuzungumza na simu, nikawa naangalia mitandao kidogo. Nimeingia message naziangalia, kaona vijana wawili wametokezea, mmoja akasimama mbele yangu, mmoja alikaa pembeni. Kufika tu kachukua simu. Baada ya kuchukua simu, mimi nikaangalia, huyu ananifahamu, ananitania au vipi? Nikaona simjui wala yeye hanijui. Bahati akarudi step moja nyuma. Baada ya kurudi tu step moja nyuma, na mimi nikainuka. Nilikuwa nimekaa kwenye baraza. Nilipoinuka, kati ya mkono kiunoni, anatoa panga kidogo kidogo, slow motion, yani kama kunitisha niondoke au niende zangu. Kwa hiyo alipomaliza kutoa panga, na mimi kati ya mkono kiunoni nikatoa kisu. Kwa hiyo alipoanza kurembea panga lile, nikajaribu kulikinga kwa mkono ule ule wenye kisu, likanigonga mkono na nusu likaingia kichwani, sababu kasi yake ile ilimalizikia kichwani. Kanipasua kichwa, nikawa natoka damu, sababu kichwa changu kina upara hichi, kigusa tu napasua. Kwa hiyo pale mimi sikumwacha, nikawa namchezeshea kisu kama naandika vile, nachora elekea mbele, yeye anakwepa, mimi nachora nachora, huku anarudi nyuma. Sikumpa nafasi ya kusimama wala ya kwenda mbio. Kwa hiyo bahati akaingia kwenye msingi, akateleza, akaanguka. Kuanguka na mimi nikamchoma kisu cha mgongo kwenye kombe la mkono lile la mgongoni. Kwa hiyo hapo ndipo naye alipovunjika nguvu, simu akaitupa, ikabidi ende mbio na panga lake. Mimi nikaokota simu yangu, nikachukua Vespa yangu, nikakimbilia kituoni. Bahati nafika kituoni tena naangalia mkono, kumbe umekatika, lakini nilikuwa sijui, maumivu makali nayaona, lakini nilikuwa nakimbilia kituo cha polisi kwanza. Fika kituo cha polisi nikapewa PF3, nende hospitali ya Jitimai. Katoka nikaelekea Jitimai hospitali. Bahati nzuri nimetibiwa vizuri sana, na nilipokelewa vizuri na dawa zote nilipata, ikiwemo kushonwa kichwani, nikatiwa piopio na dawa za kumeza pia nilipatiwa, na x-ray nilipigwa usiku huo. Baada ya kufika saa 9 tena shamaliza mambo yote, nikarudi tena kituoni kwa kutoa maelezo. Maliza maelezo, nikaruhusiwa niende zangu. Sasa sijapata taarifa yoyote kama watu wamepatikana ama hawakupatikana. Mimi nimeliachilia jeshi la polisi endelee na uchunguzi. Saa 5:30 lilipotokezea tukio hilo, kwa sababu mimi tayari nimeshastaafu kazi, humo hata kwenye magoma mimi siku hizi sipiti. Mimi nilikwenda kumwandikia mtu vifaa vya chakula ili akanunue siku ya Jumatano, na kazi yake ya kumpikia ndio nilichokuwa nikisubiria. Nimekwenda kumwandikia na nafikiria Jumatano na kazi yake ya kupika, lakini ndio kwa bahati nzuri nao wanafunzi itabidi waende wakafanye hiyo kazi, mimi nitawasimamia tu. Wito wangu kwa wananchi, nawaomba au nawasihi, wanapokuwa wanatembea usiku basi wawe na tahadhari kuhusu simu Hata vipochi kina mama hawa, kwa sababu vijana siku hizi hawaeleweki, kwa sababu leo wamekutana na mimi, na mimi mtu angangari vile vile, kesho akimkuta mama au akimkuta mtu mwepesi mwepesi, wakati wote anaweza akamuathiri na akamuumiza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.